Kanini hapa? Oya kusoma vipi tena kijiweni? Tunakusovie mase nini?
Hapana. Nilikuwa namuulizia Kidali yupo?
Kidali? Vipi? Oh. Kashasababisha kinda nini?
Kinda?
Uelewi nini? Uelewi nini?
Kinda ndo nini? Kinda.
Kwa wewe uelewi. Sema unarusha kusoma. Pashaishiwa chake. Tapiga pindi tomorrow. Kama vipi pitia kaskazini, mshamba nini? Oya. Kama vipi pitia kaskazini. Oya, potea. Oya, mimi nasema toka hapo Meganda. Wewe kishanta nini? Hi? Wewe vipi?
Kidali nimekosea nini mimi Kidali? Hela zangu amekula. Najitahidi napambana ili nimpe pesa. Nampa. Hana maisha yoyote. Nimeamua kuwa naye hivyo hivyo. Bado niko naye. Napambana naye. Leo anakuja kunifanyia mimi hivi. Ananitambulisha mwanamke dadake, kumbe ni mwanamke wake kweli. Nimemkosea nini mimi? Sielewi kosa langu nini kwake, kipi sijampa mimi yule kaka jamani. Haitoshi, anakuja na mwanamke mwingine. Anakuja na mwanamke mwingine kweli. Anapita naye kabisa mbele yangu. Nifanye nini mimi? Na kasoro gani mimi? Sasa nitamkomesha. Sasa najifanya kidume, nitamkomesha subiri. Nitakachomfanyia atajuta kwenye maisha yake, atajuta nasema. Nitakachomfanyia atajuta.
Poa.
Fresh kama kawa.
Hakika. Sio poa. Poa, sema lete moshi kwanza.
Vipi hapo mwanangu?
Poa. Sio poa. Kampata ule mzushi kidemu chako fulani kidogo hivi. Chakula bondeni.
Kile chakula mtaani.
Poa, ule mwembamba si unampata ule.
Nampata ndio.
Noma.
Ah. Oa nikatule zangu mtaani kana chura moja nikamata nikaingia naye ghetto, si unajua? Dakika mbili mwanangu natoka na yule chura nimsindikize aondoke. Yule demu anakuja kunifumani. Oa tita, yani hiki hiki, si unajua ile. Oa. Nikajizugisha pale kama napokea simu naenda dakika mwisho nikacheza mwana. Sasa nikatoka kule nikasema nije nipite na mwanangu nije nikucheki hapo, si unajua? Niko mtaani hapo bondeni mwanangu, nilipopandisha kwenye kilima fulani.
Sema nini? Mwanangu unazingua.
Subiri kumbe mchongo. Unajua message gani alorushia?
Message gani?
Ile kanambia, si unajua kuna message fulani kupangilia kwa demu kaasili. Mimi nina mashaka naye na kweli, unajua sasa leo kanichana kumbe hana cha kuwasilika wala nini?
Asili.
Yaani hajaasilika mwanangu.
Walikuwa wanakurushia.
Kanichanganya afu unavyojua yule mtoto hajawahi kufanya mapenzi hata mara hii.
Sema mwanangu unazingua wewe hapa. Yaani unazingua. Yaani katika namba zangu wewe namba yangu upati. Wewe akata kwa demu wako hapa student sasa hiyo ndio kumtimua mwanangu. Ushasababisha huko sijui. Kaja hapa na mwanasewele katoa toa namba mimi nimemfukuza. Kapita hivi.
Hebu kwanza tula. Watu wakuniambia kuna demu kaja kuniulizia hapa mtaani. Mtoto wa shule.
Unauliza. Hey. Kwa hiyo mwanangu alizima data. Mademu zako ma student huwajui au sio? Kwa hiyo mwanangu nakuelekea pabaya. Miaka 30 mwanangu. Mimi sitotoa mia yangu kuja kutoa koselo, sijui unaelewa.
Kwa mwanangu umekuwa mchungaji sasa hivi.
Mchongo yako sio mwanangu unazingua.
Kwa mama paroko sasa hivi unaniambia au sio?
Mwanangu wewe unazingua.
Wasikia ngombe mwanangu, sawa. Wanakuja kuletea 4 sasa hivi unajua, mimi mchafu unajua. Habari zangu niachie hizi hizi.
Kuona
Yaani wewe mtulia basi kwanza unajua. Wewe mshamba nini? Yaani unataka kunivimbia, unataka kunivimbia vipi sasa? Au mademu zangu wanakuhusu nini? Wewe. Ushanivuruga mkamata kwanza sigara lako mshamba nini?
ah?
Chukua fegi lako mshamba.
Baridi mwanangu.
Wewe.
Wala si unanitolea namba? Mimi nakuelekeza maisha yako na unanitolea namba.